Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Shekhe, siku ya Idi nasikia watu wengi wanasema kwamba kama kulikuwa kuna utaratibu wa kusali ishiraki au sala yoyote ile hairuhusiwi mpaka baada ya sala. Na kuna mwenzangu ambaye yuko hapa anapenda kuuliza inawekwaje nia ya kusali salatul Idi?
Kwa swali liloulizwa, inawezekana mafumu yake ikawa kwamba anaimaanisha mtu kabla ya swala Idi kuna sunna inaswaliwa ili kuisapoti ile Idi, ndio ile kwa ufupi wa muktasari wa hii swala, kwa sababu ukisema sunna ishraqi ni sunna inajitegemea, ukisema sunna tahiyat masjid ni sunna inayojitegemea. Sasa kwa hiyo swali lako kama linaendea kueleza kwamba je, kabla ya kuswali Idi pia kuna sunna yake ili uisapoti? Aljawabu la, hakuna, kwa sababu Idi yenyewe ni sunna. Kwa hiyo inatakiwa na wewe kuswali ile sunna kwa njia ya sunna. Hakuna sunna nyingine kabla ya sunna. Hakuna swala ya sunna kwa kuifanya swala kabla ya sunna. Hiyo katika ulama wala hadithi hakuna. Bali tunaposema sunna ishraq haihusiani na Idi. Tunaposema sunna tahiyat masjid haihusiani na Idi. Ndio pale utakuta watu wanapoingia, mtu sengine alikuwa hajaswali swala ishraq ataswali, au anaswali tahiyat masjid kisha anaendelea kuswali swala ya Idi. Ama kunuia swala Idi ni kama vile tulivyosema siku zote kwamba katika nia kuna daraja ngapi? Tatu za manuizi. Ndio vitu muhimu vinavyozingatiwa katika nia. Ikiwa swala ya fardhi lazima vitu vitatu, ipatikane fiili, ipatikane taayini na neno fardhia, kwa sababu ni fardhi. Ikiwa ni swala ya sunna yenye wakati, kama hii swala yetu ya Idi na wakati maalum, hatuwezi tukaswali Idi sisi baada ya alfajiri tuswali Idi, haiwezekani. Tumeambiwa mpaka shams ichomoze. Shams, kuna kuchomoza alfajiri mbali na kuchomoza shams, vitu viwili tofauti. Kwa mpaka ichomoze jua tena kwa kiwango. Kwa hiyo ni swala ambayo yenye wakati. Kwa hiyo kama swala yenye wakati inatoka vitu vingapi? Vitu viwili, fi'il na ta'yin. Fi'il maana yake kusema uswali. Sasa unaswali nini wewe? Naswali Idi. Idi ukishaitamka mutlaka yenyewe ishakuwa sunna. Umeona, Idi yenyewe ukishaitamka ishakuwa sunna. Sasa kuja hizi rakaa mbili sunnatan sijui lillahi taala, haya ni mambo ya sunna sunna zaidi ya fadhila katika nia, lakini vitu vili ndio muhimu, uswali Idi. Sasa utabainisha Eid al-Fitri au Eid al-Adha, usalli Eid al-Fitri au. Sasa katika manuizi ya ukamilifu ni ile usalli rak'at al-Eid fitri lillahi ta'ala, au mwalimu anasema hata kutaja fitri adha inaje, usalli rak'at Eid lillahi ta'ala au usalli rak'atayn sunnat al-Eid lillahi ta'ala. Yote utakazonia vitu vingi ndio vinaangalia zaidi, ile neno uswali na neno Eid ndio zinatakiwa sana. Hii mambo sunna, si rakaa mbili, si kadhaa, yote ni mambo ya ziada. Allah ta'ala a'lam. Swali la mwisho la akhir, namuonea haya katika wakati umeenda sana.